Zilizoathirika. Watumiaji wa barabara ya Old Namanga Kitengela mjini wamegadhabishwa na vumbi katika barabara hiyo inayoathiri afya na biashara zao. Wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti kuwawekea lami katika barabara hiyo ya kilomita 13.
Ni barabara ya Old Town Namanga, mji wa Kitengela, ambayo inalemaza shughuli za kibiashara katika eneo hili, huku shughuli za kuirekebisha zikikosa kufua dafu na kilio cha wakazi kikipuuzwa.
Hapa Old Namanga Road Kitengela, kusema kweli tumeteseka. Serikali ya kaunti pamoja na serikali ya national government wanatudanganya kila wakati, wanakuja wanatuwekea ati mara, kumbe ni vumbi wanatuongezea. Sisi kama watu wa Kitengela tunasema hivi, kama wataweka lami ama kabro, hata vumbi wasituwekee sasa. Juu mimi niko na duka pale ninauza, lakini makastoma wanakimbia juu siwezi uza mkate, siwezi uza kangumu, yote ni vumbi tupu. Kitu kingine, hii vumbi imetuharibu kwa sababu gani? Kila siku tunanunua dawa ya kutibu homa. Kila siku hata nikiongea hivi nasikia niko na homa. Unauza, baada ya kuuza unaenda chemist unanunua dawa, which is ni hasara.
Mimi ni mwanabiashara, nauza samaki na omena, na hii barabara imetufanya kazi yetu imerudi chini. Sasa kama hii chakula iweze uza nje kwa sababu ya vumbi, imebidi sasa tunaanza kuuza saa 1 usiku, ambapo itapata customer wameshaenda kuuza, wanaona vumbi imekuwa kali. Ndio sababu tunaanza kuuza saa 1 usiku, maana ukifika saa 1 hakuna vumbi na tunapata tu kidogo, na by the way biashara inakuja kwa sababu inavaa biashara tuanze asubuhi, so imebidi tunafunga. Ukiangalia hata pande hii watu wamefunga, wanangoja wafungue biashara usiku. Sasa serikali aniulize biashara gani utafanya kuanzia saa 1 usiku na upate chakula cha riziki? Sasa tunaomba kwa radhi serikali tuangalie masuala yetu ya barabara hii, maana hii barabara ni barabara ya biashara na tusaidiane kila upande.
Barabara ya takriban kilomita 13 ambayo imewalazimu wakazi kuchukua hatua ya kumwagia maji ili kupunguza vumbi wanayosema inaathiri maisha yao.
Mimi for the past 3 months nimekuwa nikijitolea kumwagia watu maji kwa hii barabara, at least tupunguze magonjwa, kwa sababu kila mtu kwa hii barabara amejaza maski kwa mdomo, ama unasikia anakohoa, ama unasikia wengine hata wako hospitali kwa sababu ile vumbi watu wanakunywa hapa. Watu hawawezi fanya kazi na ile jaa inafaa. So sisi kama wananchi tumeanza kuwajibika kwa wajibu wa serikali yenye inafaa, wajibu wa serikali yenye inafaa kuwa inafanya kazi. So tunaanza kujitolea kufanya mambo yenye watu wenye wanaokota ushuru wanafaa kuwa wanafanya. Sasa mwezi mmoja ukihesabu ile pesa naenda hasara hapa ni karibu 300,000 kumwagia watu maji, kuona tu nione tu watu at least wako na uzima, wako na afya. Elekea, tutakufa, tutakufa jameni.
Wakazi hawa sasa wameitaka serikali ya kaunti kufanya juhudi za kuweka lami katika barabara hii ili kuepusha na maradhi yanayotokana na vumbi. Edgar Wabwire, Look Up TV.